Nataka niwaambie hata nikiondoka leo, wanaweza wakanidhibiti mimi leo, lakini hawatadhibiti mawazo ambayo yako kwenye vichwa vya watu. Kuna watu wengine ni bora kuliko mimi wataibuka, na kuna watu wengine ni bora kuliko mimi wako tu hawajapata nafasi. Kuna watu wengine ni bora watasimamia udiwani kuliko hawa waliotoka, wataibuka watu wengine. Mungu alisema mkiwanyamazisha hawa hata mawe yatasema. Kwa hiyo hii, wananchi msikate tamaa. Tunapigania kozi, tuna maono. Lakini kama mnapigania njaa, hela ikiletwa mezani utaondoka tu. Yaani hata tuwazuie vipi kama mtu ana njaa, kwa sababu madiwani mimi sikai nao nyumbani kwao, silali nao. Kwa hiyo kama mtu anapigania njaa ataondoka tu. Kwa hiyo niseme wananchi wa manispaa ya Iringa msiwe na wasiwasi. Mimi kama kiongozi wa chama na wote mnaonisikiliza popote mlipo, tutasonga mbele. Kama hiki chama tuliweza kukisuka, tutakisuka. Lakini mjue tuko katika kipindi ambacho Chama cha Mapinduzi kinatumia kila aina ya mbinu, ubabe, pesa, giriba, wale walio dhaifu wote wataondoka. Lakini sisi ambao tunajua tunachokipigania tutaendelea kusonga mbele, tutaendelea kupambana mpaka ile haingia akilini. Hawa wanaojiita eti wanaondoka kwa sababu ya ubabe wa Msigwa, kweli hawa wengine wanamuona kiongozi wao anapigwa risasi, anakaribia kufa, alafu leo wanasema eti wanaondoka. Kweli hawa watu kweli tulikuwa nao pamoja wanaondoka kirahisi rahisi hivi? Demokrasia ipo, maiti zinaokotwa kwenye viroba. Leo watu wanaondoka kirahisi, alafu wanasema oh, Msigwa ni dikteta. Mimi ni dikteta, huwa naingilia vikao vyao kwenye kata zao. Mimi nimewahi hawasimame diwani hapa kama nimewahi kwenda kwenye kikao chao cha ODC mimi. Kwanza kikatiba mimi sio mjumbe wa kikao hicho. Sijawahi kwenda kwenye vikao vyao, sijawahi kushiriki mipango yao ya kata, sihusiki kabisa na mipango yao ya kata. Mimi nafanya udikteta vipi? Namzuiaje kufanya kazi yake ya kata? Wameshindwa, na wengine hata kwenye kata zao walianza kupoteza umaarufu. Sasa wamepata kaka sababu kwa kusingizia Msigwa. Unajua mzigo mzito mpe mnyamwezi bwana. Kwa hiyo saa hizi ili upate umaarufu hapa mjini lazima useme Msigwa ni mbaya. Sasa wananchi wa Iringa, hayo yote mimi najitwisha, lakini ukweli utajulikana. Hayo malawama yote na matusi najitwisha, msio na wasiwasi, mimi na ngozi ngumu, najitwisha. Naona uchungu tunapowasikia kina mama wanalia, naona uchungu, lakini najitwisha na ngozi ngumu, tutavuka tu. Kwa sababu lazima wananchi mtafsiri tuko katika kipindi gani cha siasa. Siasa za sasa zikoje? Hawa wanaosema wanatushinda shindaje? Wakazi wa Kitwiru mnajua kabisa kilichotokea, mnaelewa ninapozungumza haya, mnaelewa. Leo mpaka leo tunauguza watu wamepigwa kwa kosa la kusema ku express freedom yao, kumchagua unayemtaka. Vyombo vya dola vinafanya hiyo kazi. Sasa tusiseme. Kwa hiyo hiari wanaiona. Kwa hiyo wengine ambao hawana misuli wataondoka. Nina misuli ya kutosha kuhimili vishindo. Msio na wasiwasi.
Mheshimiwa Msigwa, kuna taarifa pia kwamba naibu meya Dadi Gogo naye anataka kuondoka, na hata katika taarifa za jana Eliata wakati anaondoka akasema, akalizungumzia kwamba Dadi Gogo naye anatafuta connection na ametaja kabisa kwamba anatafuta connection za kuweza kuingia CCM.
Ametaja kabisa.
Wewe kama mbunge wao unalizungumziaje?
Mimi kwa taarifa nilizo nazo, hata saizi tumewasiliana naye. Na leo nadhani ndiye ataendesha kikao cha baraza la madiwani la bajeti. Mimi najua
Nafikiri sasa hivi atakuwa kwenye kikao, tungemtafuta ili kinaanza saa 4.
kikao kinaanza saa 4.
Kinaanza saa 4.
Kinaanza saa 4.
Okay. Endelea kutoa ufafanuzi. Ngoja tumtafute atusaidie.
Mimi nilikuwa naye, tumekaa naye hata kikao jana. Baada ya kutoka kwenye kikao tumeongea na madiwani waliokuwepo. Sijaona dalili hizo ambazo mnazisema. Lakini mwisho wa siku yeye ni mtu mzima na ni kiongozi, anaweza kajisemea yeye mwenyewe. Kwa sababu kuna mtu unaweza kumsemea alafu baadaye tena ikatokea lingine, utaonekana huna uelewi unachokisema. Kwa hiyo mimi kwa taarifa nilizo nazo hana tatizo. Lakini siamini kama hilo ni kweli. Jamaa ameuliza kama madiwani wote wakiondoka, je, mimi nitabaki kuwa mbunge? Kumbuka kwamba kipindi cha kwanza tulikuwa na diwani mmoja, nilikuwa mbunge. Kwa hiyo hata madiwani wote wakiondoka mimi nitabaki kuwa mbunge mpaka 2020.
Na 20.
Kwa hiyo sita labda niamue kuondoka au nife. Lakini kama Mungu ameniweka hai, sina mpango wa kuondoka, sifikirii, sina wazo hilo. Kwa hiyo nitaendelea kuwa mbunge na kama Mungu atakuwa ametupa uhai. Hilo la kwanza. Lakini zingine zote naona ni za kunishukuru na kunitia moyo. Ninashukuru wananchi ambao mnaelewa kwamba, kwa sababu kuna baadhi ya wengine wanaimba wimbo wa CCM. CCM imejaribu kuwaimbisha wimbo Wanaimbisha wimbo wa CCM kwamba sijui kuna ubabe kuna nini. Nashukuru mnaonitia moyo, naendelea kusonga mbele.
Lakini Mheshimiwa Msigwa, diwani wa Mivinjeni Mheshimiwa Nyarusi anasema kwamba shida ipo kwenye uongozi wa chama na viongozi ndio mnaoleta huo mgogoro ambao unapelekea madiwani kuwakimbia.
So far mimi sijaona kama kuna mgogoro mpaka sasa. Tulishakaa vikao vyote tukamaliza. Vikao vilianza wakati wa uchaguzi wa meya, toka uchaguzi umeanza. Sasa meya alishachaguliwa, atapita miaka 5. Kwa hiyo kwamba kuna mgogoro ndani ya chama hapana. Ila mimi najua kuna watu ambao wanaondoka. Mimi kama kiongozi wa kanda mpaka sasa hivi mezani kwangu hakuna mgogoro wowote wa chama. Sasa yeye kama anasema kuna mgogoro, kuna vikao halali vya chama. Kwa sababu tunatengeneza taifa ambalo haliheshimu maamuzi ya wananchi. Na katiba yetu inasema kwamba mamlaka itatoka kwa wananchi. Kwa sasa tunatengeneza katiba, tunataka tuzalishe taifa lisiloheshimu maamuzi ya wananchi. Maamuzi ya wananchi wa manispaa ya Iringa waliichagua Chadema. Walichagua Chadema ndio iongoze manispaa ya Iringa. Kwa hiyo kwa mbinu zozote ambazo wanatumia kujaribu kuipora hii manispaa ni kukanyaga, ni kudharau maamuzi ya wananchi. Wakazi wa manispaa ya Iringa sio wajinga. Kwa hiyo mimi namshukuru sana kwa maelezo yake. Uzuri wake tunaye Mungu ambaye ni mkubwa kuliko kila kitu, anaona. Huu kweli utadhihirika tu. Kama Msigwa kweli ni mbabe au ni matatizo mengine yatadhihirika tu. Lakini ninachojua mimi, yeyote anayefanya hila haiwezi kumsaidia. Haya mambo yatajidhihirisha tu. Kwa sababu sisi hatujafanya hila. Hatujaomba msaada polisi ili tushinde, hatujawahi kuomba msaada kwa mkurugenzi tushinde, kwa sababu huwa tunakuja na hoja mbele za wananchi. Hawa wenzetu wanatumia hoja, hila, vurugu na ubabe. Yatadhihirika tu. Kila mtu atavuna moja moja kwa jinsi anavyofanya. Ila hizo mbinu walizosema wengine za kusema tufanyeje kama Mbeya, hayo mimi nawaachia wananchi wenyewe.
Kwenye laini ya simu halo.
Kwa sababu akisema haiwezekani kwamba kwa sababu mtu kama yeye ni mwanachama, matatizo yote yanatatuliwa ndani ya vikao. Kwa sababu angekuwa anasema kikao kilikaa wapi, kikafanya nini mpaka mtu akaondoka ikawaje. Lakini hawezi kusema mbunge ajitathmini. Mimi hapa nilipo nayeongea ni mjumbe wa kamati kuu ya chama cha Chadema. Ni mwenyekiti wa kanda, ni mbunge. Sasa kwa vyovyote lawama lazima nitapewa mimi. Kwa sababu mimi nitaonekana ndio mkandamizaji, kwa sababu mimi niko juu. Lakini haya nayo yazungumza yamekaliwa kwenye vikao vyote. Na la pili, kama kuna matatizo vikao vinakaa ndani. Lakini vile vile wakilaumu sana kwamba kwa nini Iringa, kwa nini Iringa, wananionea vile vile. Yaani wakiona madiwani wanapotoka Iringa, madiwani hajatoka Iringa tu. Kwa Nasari walitoka madiwani 6. Na Nasari amepeleka na picha za video TAKUKURU. Kwa hiyo Nasari naye ni mbabe. Maana kama wanaanza kulaumu kama mimi ni mbabe, Nasari ya Arumeru wametoka madiwani wangapi?
6.
6. Kwa Lema wametoka madiwani 3. Kule Monduli wametoka madiwani 2. Haya, hatujamaliza. Kwa mwenyekiti wa chama taifa wametoka madiwani 4. Sasa hao wote ni wababe, lakini kama vile haitoshi, ametoka mbunge. Kwa nini wananchi wanashindwa kuwa na akili ya kwamba hapa kuna mchezo wa CCM unatoka, wanazungumza ubabe wa Msigwa? Kwa nini wanashindwa kuelewa kitu chepesi kama hiki? Kwa hiyo ubabe wa Msigwa umeenda Hai, umeenda na huyu Msigwa ni mbabe Tanzania nzima. Kwa nini wanaona, kwa nini wanashangaa madiwani wa Iringa wanapotoka, hawashangai waliotoka Arumeru? Hawashangai waliotoka Hai. Hawashangai mbunge aliotoka. Huyo mbunge aliotoka mimi ubabe wake unahusika. Kwa nini hawaoni picha mchezo wa CCM kuwatoa? CCM wanaingiza hoja ya ubabe kwa sababu wanataka kunichafua. Watanzania mpate picha kwamba ugomvi huu sio na madiwani wa Iringa. Hawa madiwani wa Iringa wanatumiwa. Madiwani wa Iringa wanatumiwa kama chambo kumvuruga Msigwa. Na mimi nimekaa na diwani mmoja wa CCM. Ananiambia hawa kwani hawa na kitu gani hawa takataka tu hawa. Aliondoka Kingunge nao hawa tunawachukua ili kukuvuruga.
Sasa mheshimiwa Msigwa, labda wamechukua huo udhaifu wako wa ubabe ili kuwatumia hawa.
Wanasema wao wanawachukua ili kunivuruga mimi.
Lisemwalo inawezekana lisemwalo lipo kwamba Mheshimiwa Msigwa mbabe, na ndio maana labda wanachukua hiyo hiyo hoja.
Sasa ndio maana nasema sasa mimi na mimi nasema kama mimi mbabe, ina maana ubabe wangu umefika mpaka Arumeru. Yaani Arumeru walipotoka madiwani 6, na sasa alikuwa mbabe. Walipotoka kwa mwenyekiti Mbowe naye alikuwa mbabe.
Wanaangalia kwa jimbo lake.
Alivyotoka yule Siha naye alikuwa, ninachotaka kusema wasiangalie kutoka kwa madiwani kwa manispaa ya Iringa, waangalie utokaji wa madiwani na wabunge, picha nzima ya kitaifa. Kwa hiyo wanachokifanya CCM ni kuhakikisha wanawatumia hawa watu ili kukivuruga chama. Sasa wasije wakaingia watu mkenge kusema Msigwa mbabe, Msigwa akiwa mbabe sasa kwenye siasa si ukomae basi upambane naye. Wewe si unataka ubunge? Kama unataka ubunge basi ukomae. Sasa utakuwa mbunge unakuwa legelege. Sasa Msigwa kama mbabe ndio unakimbia. Yaani kama ina maana mimi mbabe wote wanakimbia, Kimata kakimbia ubabe wa Msigwa, Liata kakimbia ubabe wa Msigwa, Tande kakimbia, basi mimi niko powerful kweli. Kwa hiyo mimi ndio nafaa kuwa kiongozi wenu basi kama watoto wanakimbia.
Lakini kiongozi mzuri ni yule ambaye anapokea ushauri.
Si ndio maana wakimbiza CCM.
Kwamba wewe hushauri?
Sasa mtu ambaye hashauriki kutoka mwenyekiti wa mtaa mmoja unapata wenyeviti wa mitaa 65. Msigwa huyo mbabe. Kutoka diwani moja alikuwa peke yake Nyarusi. Na siwadanganye mtu kwamba mimi niliweka na hao. Mimi nimeanza kujenga chama hapa toka mwaka 2005. Mimi sikuwekwa na hao. Hao wanaosema mimi ndio nilowaweka. Hawa mama wamezungumza hawa toka mwaka 2005 na no 2005 2005.
95. 90.
Tunagombea na TLP, hawakuwekwa hata kwenye ulimwengu wa siasa. Hao wote wanaosema nimewagurumu mwenyewe. Kwa hiyo mtu akisema mimi mbabe, mbabe kutoka diwani moja ambaye alikuwa ndio Nyarusi kufika madiwani 14, huyo Msigwa ndio mbabe. Sasa ubabe gani huu unaofanya chama kishinde? Hasa leo watu wamekula, wamekaa mezani, wameshiba, wamevimbiwa, leo Msigwa mbabe.
Okay, kwenye line ya simu.
Kwa hiyo hoja hii ni hoja ya kutengenezwa ambayo kimsingi hainikatishi tamaa.
Halo.
Ni propaganda ya Chama cha Mapinduzi. Na mtu akitaka ushahidi katika mpaka Tande alikuwa analaumiwa kwamba Tande ni timu Msigwa. Walikuwa wanamlaumu na kumtukana kwenye mitandao kwamba Tande ni timu Msigwa, timu Msigwa. Sasa sijawahi kugombana na Tande, sijawahi kutukana naye. Ameondoka, tunaona kina mama wanalia. Lakini niwatie moyo wa kina mama. Wakina mama wa Ipogoro, tutakuja tukae, tutatembeleana, tutatiana moyo, na sio Ipogoro tu, manispaa nzima. Hii niseme katika siasa ni vijimambo tu. Tunasonga mbele, hatulegei. Kimsingi I'm more stronger today than yesterday. Kwa hiyo hii inanipa, unajua dhoruba kwenye bahari, mawimbi kwenye bahari yanatisha. Lakini mawimbi haya na dhoruba ndio yanasababisha meli katie nanga. Kwa sababu meli haikujengwa ikae ufukweni ikae kwenye bandari. Meli ilijengwa ikate mawimbi yale. Kwa hiyo kwenye mawimbi ukitembea baharini utakutana na papa, utakutana na nyangumi. Sasa wengine wanajitosa baharini, mimi sitajitosa baharini. Na mwenyekiti wetu anapenda kusema kwenye chama cha siasa ni kama treni linalotoka Dar es Salaam kwenda Kigoma. Kuna wengine wanapandia Dar es Salaam, wakifika Morogoro wanashuka, na Morogoro wengine wanapanda, wakifika Dodoma wengine wanashuka, wengine wanapanda, wengine wakifika Tabora wanashuka, linakata bogi, wengine wanaenda Mwanza, wengine wanaendelea kwenda Kigoma, wengine wanatoka Dar es Salaam mpaka wanafika Kigoma. Kwa hiyo kuna watu wanapanda ngazi, wengine wanashuka. Lakini kuna watu ambao tumefocus, hatuna mpango huo, hatuna haja ya kugombana, hatuna haja ya kulumbana. Ninachoomba na ninachowashauri hao wanaoondoka, wasije wakawa wanaondoka wakipingana na dhamira zao zinawasuta, kwa sababu hawatakaa kuja kuwa na amani katika maisha yao. Wasiondoke wakati watu wana machozi dhidi yao, wasiondoke wakati watu wanalia dhidi yao. Waondoke wakiamini kwamba wanachokifanya ni jambo sahihi, lakini wasiondoke wakidhani kwamba wanamkomoa Msigwa. Msigwa huwezi kunikomoa kwa sababu mimi nina mission yangu na misuli aliyonipa Mungu sio ya kwako. Mission aliyonipa Mungu sio ya kwako. Ondoka kwa sababu kweli unachokifanya ni jambo sahihi, sio jambo zuri la kukufurahisha kwa muda. Kwa sababu kama ni hela huwa zinaisha, zitaisha. Hasa utakuta diwani ameondoka, anaenda kumshawishi mwenzake, anaenda na bodaboda. Naye akukodi. Sasa unashangaa hizi hela sasa hizi amekodi, amepewa hela, anaenda na bodaboda ya kukodi. Mimi sana ameacha udiwani, labda akapata kanani, labda ka starlet labda au ka Vitz. Lakini tena anaenda kumshawishi diwani, amepanda bodaboda. Yule ambaye hutegemei kwamba naondoka. Unafanyaje? Ndio maana nimesema haya sasa mimi nayaacha kwenye mikono yao wenyewe na wananchi mtaamua wenyewe. Tutafanya kazi na wale watakaobaki. Lakini kumshikilia mtu kwa nguvu hatuwezi. Sisi kuwapa hizo hela hatuwezi. Tutafanya na wale watakaobaki, ila mimi ni miongoni mwa watu ambao sitaondoka. Kama nilifanya kazi ya ubunge nikiwa sina madiwani, hakuna kitakachozuia kufanya kazi ya ubunge. Mimi kazi ya ubunge hainizuii kufanya. Nitafanya, nitaongea bungeni, nitatimiza majukumu yangu. Lakini tutafanya na wale survivors. Huyu mwingine ameongea vizuri sana, huyu Msigwa ambaye kichwa hata simjui, lakini ni Msigwa. Ameongea vizuri sana kwamba hili ni janga la kitaifa. Hili ni janga liko kila mahali.
Ila watu wanatafuta sababu tu, kwa sababu hawa watu wanaotoka, ukitoka ukipewa hela huendi kuzungumza unachotaka, unaandikiwa cha kusema. Kwa hiyo ili hela yao ifanye kazi lazima useme Msigwa ni mbabe, Msigwa hashauriki, Msigwa ni mkorofi. Kwa hiyo hiyo ni propaganda wanaotaka waingizie kwenye vichwa vyenu msipokuwa waangalifu. Kwa hiyo anaandikiwa cha kusema. Aliyetoka mara ya kwanza alisema Msigwa ni mbabe, hakuna demokrasia. Aliyefuata akasema Msigwa ni mbabe, hakuna demokrasia. Kwa hiyo target hapa ni Msigwa. Na ukikaa wengine wanasema sisi unajua Chadema hatuna shida nayo, tuna shida na Msigwa. Sasa lazima wapige mchezaji mzuri ili wabaki na wachezaji dhaifu ambao wanaweza kuwanunua. Sasa mfikiria watu wanataka na ubunge kama wanaweza kununuliwa. Sasa ubunge wataweza kustahimili mikiki ya ubunge? Lakini la pili, ninachomshukuru Mungu, hata huko walikoenda hawaaminiwi. Kwa sababu huyo diwani nilikuwa naongea naye alisema hata sisi hatuwezi kuwaamini kwa sababu kama tumeweza kuwanunua ina maana mtu akienda na dau lingine nao wanaweza kufanya. Wanaweza kununua. Kwa hiyo wako watakaa watakuwa wamekatwa mkia. Yaani hawataaminiwa, wamekatwa mkia. Yaani mtu aliyonunuliwa manake kama naweza kukununua manake mtu mwingine yote anaweza. Kwa hiyo yatasemwa mengi hasa dhidi yangu kwa sababu mimi ndio mti mrefu hapa kwenye chama. Kwa hiyo mimi mti mrefu lazima nitapulizwa sana na upepo. Kwa hiyo yatasemwa mengi sana dhidi yangu. Kama nilivyosema nitabeba matusi mengi, lawama nyingi, lakini niwahakikishie tuko imara. Niwahakikishie vijana mlioko huko, chama hakijajengwa na madiwani pekee. Mbunge na madiwani tulikuwa 21. Chadema sio ya watu 21 Iringa mjini. Mliotupigia kura hapa ni watu 43,000. Mlinipigia rais, mlinipigia na mimi, na wabunge na madiwani mliwapigia. Sasa msibabaike, msiumbishwe, watu wengine watajitokeza, tutafanya kazi vizuri. Niwashukuru sana mnaompiga simu, ambao mnanitia moyo na viongozi wengine. Tunaendelea kusonga mbele wala hatukati tamaa. Mungu awabariki sana. Mnaoamini katika maombi muendelee kutuombea ili tuendelee kupambana na uhalifu wa kidemokrasia, uhalifu wa kukataa kutoa mawazo na haki za kibinadamu. Mungu awabariki sana.